Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hii ni IBN TV Africa. Jina langu ni Hemedi Lubumba na kualika tena kwa mara nyingine kwa heshima na taadhima katika mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kulinda na kutetea haki za binadamu, na hii ni sehemu ya 9 ambapo bado tupo na mchambuzi na mbobezi wa masuala ya kijamii mzee wetu Istanbul yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutuelimisha mambo kadhaa ambayo bila shaka yana faida sana na sisi katika maisha yetu ya kijamii, tukitaka kuweza kuwa na uelewa mpana juu ya haki za binadamu kwa kigezo cha kuweza kumfuata na kuangalia harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Mzee, karibu sana.
Shukran sana ndugu yangu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi almuntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao si Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote. Karibuni kwenye makala mengine ya kipindi chetu.
Asante. Mpenzi mtazamaji, hii ni sehemu ya 9 na katika sehemu 8 zilizotangulia tumechambua mambo mengi sana, tukitizama amri ya ulimwengu mpya, matatizo kadhaa, mikakati na mipango mingi ambayo maadui wamekuwa wakipanga kwa ajili ya kuweza kuwaondoa wanadamu katika mstari ambao Mwenyezi Mungu ametaka waweze kupita. Na tumesema kwamba haya ambayo tunashuhudia katika ulimwengu wa leo hata hapo kabla yalikuwepo, na hata katika zama za Imam Hussein alayhi salatu wasalam yalikuwepo, na ndio maana akaweza kuyapinga na akaonyesha mfano halisi wa kivitendo katika kupingana na hayo. Ni vizuri sasa tukarudi vile vile kuweza kumtizama Imam Hussein alayhi salatu wasalam kama kigezo cha kuweza kuigwa na kufuatwa katika kuweza kupinga maovu na ufisadi wa namna yoyote ule ulimwenguni. Mzee, tumekuwa kwa Waislamu hususan wamekuwa wakisikia jina Huseni, wengine hadi watoto wanawaita ni Huseni, lakini inawezekana mtu akafata tu akaiga fulani kamuita mtoto wake Huseni, na mimi nikamuita Huseni, nikasikia Huseni anatajwa na mimi nikamtaja Huseni, lakini ile shakhsia yake, ubora wake kama kiongozi, nafasi yake kama kigezo, ikawa baadhi hawaijui. Hebu tuweze kujikita hapa.
Shukrani sana ndugu yangu Ahmed Lubumba. Katika suala hili kulitathmini, kuna kitabu muhimu sana, sijui kama kila mmoja anakijua. Hii kitabu hichi chaitwa Maisha ya Sayyidina Al-Hussein, na kitu kinachonifanya nitake kunukuu kutoka kwenye kitabu hichi kama ilivyo kawaida ya makala haya
Ndio.
ni kwa sababu kimeandikwa na mmoja katika wasomi wastahiki wa Afrika Mashariki, na ni Sheikh, ni almarhum sasa, lakini ni Sheikh ambaye
Mwenyezi Mungu amrehemu.
amefika viwango vya juu vya ilmu mpaka kuwa chief kadhi kama kwetu nchini Kenya, na yeye ni mzaliwa Zanzibar. Ni almarhum Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Ni kitabu chake ambacho kinaitwa Maisha ya Sayyidina Al-Hussein, na kilipigwa chapa nchini Kenya na shirika linaitwa Coronation Printers, ambayo sanduku lake la barua anwani yake ni 83133 na simu kwa wakati wa kichapisha ilikuwa ni 23609 mjini Mombasa. Kitabu hichi kimeandikwa katika miaka ya 80, 1980, na ikiwa ni ndio mwaka iliyochapishwa pia itakuwa sasa ni miaka 37 iliyopita. Kwa hivyo ni umri wa mtu mkubwa. Nimekichagua kusoma ushahidi na kuthibitishia kwa sababu kwanza shekhe ni mstahiki na ni msomi. Pili, kwenye kitabu chenyewe juu kimeandikwa kwa sababu ni Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi alimpa zawadi mzazi wangu Sheikh Abdullahi Nasir, na akaandika kwa mkono wake Sheikh Abdullahi Nasir. Katika kupitia pitia vitabu nikaona Mambo ya kimaajabu kwa sikutegemea kuna watu wanamwangalia Saidina Hussein namna hii kwa wema na daraja yake na hadhi. Katika makala yaliyopita kwa nikakwambia hakuna kigezo bora kama walioleleka kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni binamu zake, iwe ni wanawe, iwe ni wajukuu, taban watakuwa wamepata malezi bora kuliko kiumbe mwingine yoyote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye ukurasa wa kwanza katika kueleza namna ya jina hasa la Imam Hussein, Sheikh Abdullah Saleh Farsi anasema alipozaliwa baba yake alimuita Harb, yaani vita, kwa kuwa yeye alikuwa mtu wa vita, yaani Imam Ali alayhi salam alikuwa ni mtu wa vita, kwa hivyo alimuita mwanawe Harb. Alipokuja Mtume akauliza kaitwaje? Akaambiwa Harb. Alisema hapana, aitwe Hussein, jina la kuonyesha salama.
Salama.
Basi akaitwa Hussein. Si maneno yangu mimi, nanukuu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi.
Farisi.
Jina hili japo ni tamko la Kiarabu, lakini haikutokea mtu yoyote yule kupewa hilo kuwa ndilo jina lake, kama Mwenyezi Mungu alivyomwita mtoto wa Nabii Zakaria Yahya, akamwambia kuwa yeye ndiye mtu wa kwanza kuitwa, kama ilivyo katika Surati Maryam aya ya 7. Mwisho wa kunukuu. Kisha Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi kwenye ukurasa wa 10 ana maelezo chini ya kichwa cha maneno kwa baadhi ya matukufu yake, yani baadhi ya matukufu ya Imam ama Sayyidina Al-Hussein kwa mujibu wa almarhum Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, ambaye alikuwa chief kadhi nchini kwetu Kenya kwa muda mrefu na amewahi kutafsiri Quran. Anasema kwa huyu ni mjukuu hasa wa Mtume, kamwadhinia mwenyewe Mtume, kamfungua koo mwenyewe Mtume, kamuita jina la pekee ambalo hakupata mtu yoyote kabla yake kuitwa hivyo, kamfanyia akika kwa pesa zake, akamtolea sadaka za nywele kwa pesa zake, akampakata mapajani mwake, akamkojolea mara nyingi, na mwenyewe yuradhi anacheka, akimchezea pembea bembea kwa miguu yake, akiweka miguu ya Bwana Hussein kwenye kifua chake, akapanda kifuani na huku anamwambia pembea mtoto, pembea, kwa lugha ya Kiarabu. Huyu ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi anazungumza maneno haya, akimweka mabegani mguu huku mguu huku, akizunguka naye, akimpanda mgongoni anaposwali sunna nyumbani, na Mtume hutulia kwenye sijida mpaka waondoke au wamuondoshe kwa taratibu. Asema alishuka mimbarini katika kuhutubu alipomuona anaanguka anguka hapo msikitini kwa kujikwaa kwa kanzu ndefu aliyovalishwa, akimpenda sana sana yeye na ndugu yake, na akisema hawa ndio raha yangu ya duniani, hawa ndio maua yangu kuyanusa ya kunipa harufu nzuri kabisa. Akampenda na akimwombea Mungu ampende. Baadhi ya maneno ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi kuhusu Imam ama Sayyidina Al-Hussein alayhi salam. Jambo nataka kusisitiza ili kuleta ile uwiano na udugu baina pande mbili.
Ndio.
Hapa ni miaka ya 80, 1980s. Huyu ni shekhe mkubwa wa Kisuni ambaye amekuwa chief kadhi Kenya. Hichi ni kitabu kaandika mwenyewe, alafu yeye kwa mkono wake kampa mzazi wangu Sheikh Abdullah Nasir kama tunu kwa hichi bana nakupa. Iwapo mtazamaji au msikilizaji anatusikiza akitafuta hichi kitabu Maisha ya Sayyidina Al-Hussein, kimeandikwa na Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi.
Ndio. Farisi.
Lakini isitoshe, hii nimesoma kama utangulizi wa suala ambalo umeuliza. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi ana hutuba nzima mwaka 1942 nchini Zanzibar aliyotoa wakati wa maadhimisho ya matukio ya kuuawa Imam Hussein alayhi salam 1942, ambayo ni sawia na mwaka 1361 miladi.
Miladia. Asante. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na hii sehemu yetu ya 9 tukiwa na mzee wetu Istanbul hapa, tunajaribu kutazama kwa mapana zaidi masuala haya ya haki za binadamu, lakini vile vile kumtizama Imam Hussein kama mtetezi wa haki za binadamu. Na hivi sasa tunajaribu kuangalia ni kweli Imam Hussein anastahiki na anafaa kuwa kigezo chema kwa vijana, kwa wakina mama, kwa wazee na kwa watu, kwa wote kwa ujumla, na maulamaa wetu wanazungumziaje juu ya Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Haya ndio ambayo tunayazungumza kwa pamoja, na bila shaka mimi na imani kwamba utafaidika na mazungumzo haya. Naam, mzee Istanbul.
Sasa tunakwenda tunamwangalia Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi kwenye hiyo khutba ya mwaka 1942 kasema nini yeye Zanzibar? Na hii nitaomba ruhusa yako ni nukuu khutba yote, alafu wakati utakaobakia tutaijadili, tuangalie kwa mujibu wa hiyo msingi wa suala lako.
Inshallah.
Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi anasema hivi, na nukuu kutoka kichwa cha barua yenyewe, inasema neno, unaweza pata kwenye mtandao ukijaza ili jina la kichwa cha maneno yake. Nasema hotuba ya Al-Ustadh Sheikh Abdullah ibn Saleh Al-Farsi aliyotoa kwenye hafla ya kukumbuka mauaji ya Imam Hussein bin Ali alayhi salam Zanzibar mwaka 1961, mwaka 1361 miladia, ambayo ni sawia na mwaka 1942 kwa kalenda ya Gregoria. Na nukuu, anasema hivi Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi: enyi wageni waheshimiwa na nyote mliohudhuria, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Kisha swala na salamu zimshukie mbora wa mitume na manabii Bwana wetu Muhammad aliye mwaminifu, na pia ziwashukie kizazi chake ambao Mwenyezi Mungu amewaondolea uchafu na kuwatakasa mno. Ama baad, kwa hakika kamati iliyoandaa kumbukumbu hii ya mauaji ya Imam Hussein alayhi salam ilikuwa imemtaka mwalimu wangu Al-Allama Sheikh Abu Bakar ibn Abdullah Bakathir aje asimame kwenye mahafali haya, samahani, aje asimame kwenye mahafali hii tukufu ili azungumzie japo kidogo tu kuhusu tukio hili kubwa lililotokea Karbala, tukio ambalo hapana shaka japo ni la siku nyingi, lakini haliwi kongwe wala uchungu wake hausahuliki, pamoja na kupitiwa na miezi mingi na miaka mingi. Kwa kuwa siku hizi afya ya Sheikh sio nzuri, ameniteua nimwakilishe mahala hapa, japo kuwa mimi si miongoni mwa watu wa rika lake wala siko kati ya watu wenye ufasaha wa kiwango chake. Hapana shaka kwamba yeye alikuwa ndio mwenye kustahiki mno mahala hapa, lakini maamuzi ya Mwenyezi Mungu ndio yenye kupita pindi yanapomfika mtu, basi huwa hana njia ya kuyaepuka. Na ilivyokuwa kuna mawaidha na mazingatio katika kumbukumbu za misiba, tumeona ni vyema tueleze mawaidha na mazingatio yaliyomo ndani ya msiba huu mkubwa uliotukusanya katika usiku huu ili tuhuishe. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwa hakika mauaji ya Imam Hussein alayhi salam ni miongoni mwa matukio makubwa Yenye kusikitisha na kuhuzunisha, lakini makumbusho yake ni yenye manufaa, japo kuwa hadithi yake inamtia huzuni kila Muislamu na kumchukiza kila mwenye akili. Huenda mtu asiyejua kitu kuhusu mwenendo wa Mwenyezi Mungu kwa ujumbe wake akasema, ni kwa nini basi Mwenyezi Mungu hawasaidii watu wa haki dhidi ya maadui wao ambao wako kwenye upotovu bila hata ya wao kunyanyua panga zao dhidi ya maadui hao, wala bila mapambano ya mikuki? Sisi tutamjibu kwa kusema kuwa hatuna shaka yoyote ndani ya nyoyo zetu kwamba Mwenyezi Mungu hawasaidii watu hao wa haki bila mapambano, ili tu apate kuwapambanua wale walioamini na wengine awafanye kuwa ni mashahidi miongoni mwao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya sura Ali Imran, ili Mwenyezi Mungu apambanue wale walioamini na awafanye miongoni mwao hao kuwa ni mashahidi na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu, na ili Mwenyezi Mungu awasafishe walioamini na kuwafuta waliokufuru. Na vile vile aliposema ndani ya Suratul Baqara, mnadhani kuwa mtaingia peponi na hali hamjajiwa na mifano wa yale yaliyowajia wale waliopita kabla yenu, yaliyowapata mashaka na madhara na wakatetemeshwa mno, hata mtume na wale walioamini pamoja naye wakasema, msaada wa Mwenyezi Mungu utafika lini? Jueni kuwa msaada wa Mwenyezi Mungu uko karibu. Mawaidha na mazingatio yanayotokana na mauaji ya Imam Hussein alayhi salam. Hapana shaka kwamba hapo kabla nilikuahidini kwamba nitakuelezeni baadhi ya mawaidha na mazingatio yaliyomo ndani ya tukio la mauaji ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa hiyo sasa hivi nitawaeleza kile kilichokuwa nimekiahidi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ninasema: kwanza, Imam Hussein alayhi salam ndio mtu wa kwanza aliyeuonesha umma njia ya kutoka dhidi ya watawala waovu na wajeuri, na kaulingania umma kupinga dhuluma kwa kila mwenye uwezo wa kulifanya hilo. Hivyo basi aliitoa nafsi yake na akajitolea damu yake ili kusimamisha haki, uadilifu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhidi ya maovu, ubinafsi na kulewa madaraka. Hapana shaka kwamba babu yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, yoyote atakayeanzisha mwenendo mzuri basi atapata ujira wake na ujira wa wale watakaoutumia mwenendo huo. Nampa hongera imamu huyu kwa kuweka mwenendo huu mzuri. Pili, kitendo hicho cha Imam Hussein alayhi salam kilikuwa ni cha kuwatia nguvu na kuwapa moyo wa kujituma wale wote ambao wanapata matatizo katika kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu, ili wasije wakajiona kuwa pengine wanapatwa na matatizo hayo kwa sababu labda wao ni wanyonge na ni watu dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu, au labda wakahisi kuwa wao wako kwenye batili na maadui zao ndio walio kwenye haki kwa hayo wayatendayo, na kwa ajili hii wakavunjika nguvu na kuacha msimamo wao. Lakini iwapo tu watakumbuka Imam Hussein alayhi salam na misiba iliyompata, hali ya kuwa yeye alikuwa akitetea haki na maadui zake wakitetea batili, basi hapo watu wema hujirudi kutokana na dhana ile potovu, kwani watu wengi hufikia hali aliyoisema Mwenyezi Mungu katika Suratul Ankabut, na miongoni mwao wako wanaosema tumemwamini Mwenyezi Mungu, lakini wanapoudhiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu huvifanya vituko vile vinavyowakuta toka kwa watu kama kwamba ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tatu, tukio la kujitoa muhanga Imam Hussein alayhi salam liwe ni mazingatio kwa yoyote yule atakayesongwa na matatizo ya ulimwengu yanayotokana na dhulma, kiasi cha yeye aone kuwa anawajibika kufa kuliko kuendelea kuishi. Na Imam Hussein ni mtu mtukufu mno katika zama zake, wala hana mfano popote duniani, kwa sababu nafasi yake Nafasi yake tukufu ilikataa dhulma na unyonge, akachagua kifo kuliko udhalili, na akawa kama alivyosema Ibn Nubata, na Hussein ndiye yule ambaye aliyaona mauti kuwa ni jambo tukufu katika maisha na kuishi katika udhalili ni sawa na kifo. Nne, Hussein alayhi salam awe ni mtu wa kupigia mfano kutokana na ushujaa wake, uhodari wa msimamo wake, kutokana na tofauti kubwa iliyokuwa baina ya kikundi chake na jeshi la adui yake ambalo lilikuwa kubwa mno kwa idadi na maandalizi, kiasi ambacho si cha kulinganisha. Basi yafaa jambo hilo liwe la mazingatio kwa mwenye kuzingatia. Tano, Imam Hussein alayhi salam pamoja na wote alikuwa nao miongoni mwa watu wa nyumba yake, wote wawe ni kitambulisho cha mashujaa na kiigizo chema katika uvumilivu na ukarimu. Sita, athari ya jihadi yake ibakia milele na mahali popote watu watakapokuwa wanagandamizwa na dhulma, basi uwe ni ukumbusho kwa kila yule ambaye ameitoa nafsi yake kwa ajili ya kuutumikia umma, asizuie nafsi yake kutoa uhai wake pindi kunapokuwa na maslahi katika mazingira yake. Mwisho mimi nasema, Sheikh Abdallah yuwasema sema, mwisho mimi nasema ni mawaidha gani makubwa kuliko kufahamu kwamba kila aliyeshiriki kumwaga damu ya Hussein alayhi salam tayari Mwenyezi Mungu amekushachukua kisasi chake, kwani huyo naye ima aliuawa au kufikwa na msiba mkubwa. Au ni mazingatio gani makubwa zaidi yanatakiwa kuliko kuwa kaburi la Hussein alayhi salam ni eneo tukufu, wakati makaburi ya maadui zake ni mahali pa kutupia vinyesi vya wanyama na mengine yamefanywa kuwa machinjioni. Je, waliofanya maovu wanadhani kuwa tutawafanya kama wale walioamini na kutenda mema, ili kwamba uhai wao na mauti yao yawe sawa? Ni jukumu mbaya kabisa, ni hukumu mbaya kabisa wanaoihukumu. Ametoa nakala ya Qur'an, yani ananukuu kwenye sura ya 45 aya 21. Kwa kumalizia, naivamia meza ya washairi ili nisome beti kadhaa kutoka ndani kabisa ya moyo wangu, japo kwa ufupi ni msemeshe imamu huyu shujaa. Ewe mjukuu wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, utajo wako ni mzuri na umetukuka mno kwa utajo huo, na kwa fahari hiyo huna mfano wake. Ewe mjukuu wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, moyo wangu umejaa utajo wako. Ni nani atakayeweza kudhibiti mambo yako mema? Kwani kila jambo jema, hiyo ndio tabia yako, ewe mwezi wenye nuru. Ewe mjukuu wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi niko kwenye uongofu aliotuongoza Ahmad babu yako mwema. Amani iwe juu yako asubuhi na jioni. Ulimwengu unakutakia na wadudu pia wanazisambaza salamu. Mwisho wa nukuu ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kulinda na kutetea haki za binadamu, na hii ni sehemu yetu ya 9, na tupo tunatizama ushuhuda na tukimtizama Sheikh Abdullah Farsi ambaye alikuwa ni moja kati ya machifu kadhi ambaye bila shaka ni mmoja wa wasomi na wafasiri wa Qur'ani, akimzungumzia Imam Hussein alayhi salatu wassalam na akitoa ushuhuda juu ya kile ambacho tunakuwa tunakizungumza kwamba hawa ndio ambao wanafaa kuwa vigezo na watu wa kuweza kuwafuata katika maisha yetu. Na hapa imetoka kusoma hotuba yake, kunukuliwa hotuba yake aliyoitoa huko Zanzibar katika maadhimisho kukumbuka ile kumbukumbu ya Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Naam, Mzee Stambuli.
Nimesoma kwenye kitabu cha Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Ikiwa umezaliwa chini ya miaka 40, si aghalabu kumtambua huyu ni nani na uzito wa maneno yake. Kwanza hadhi yake katika jamii ya Afrika Mashariki ya alimu walioko, kisha hadhi yake kwa cheo alichofika kimamlaka ya utawala katika masala ya Waislamu, kisha ni nani katika harakati za ndugu zetu Waislamu Afrika Mashariki.
Lakini kimsingi mwaka aliozungumzia maneno yenyewe, alafu tia kwenye kichujio cha akili yako, alafu uzani kwenye mizani uweke uzito, uangalie haya maneno aliyoyasema.
Maneno yenyewe.
Sasa wacha mambo ya madhehebu kama ninavyosisitiza,
Ndio.
yeye si Shia huyu, lakini wewe mtizamaji, ukiwa wewe Shia, waonaje ukisikia maneno haya kutoka kwa mtu ambaye wajua ni katika vigogo wa Usuni? Na wewe ndugu yangu, ikiwa wajitakidi wewe ni Sunni, waonaje ukisikia shekhe kama huyu asema maneno kama haya? Sasa mimi nakwambia yapatikana kwenye mtandao, lakini wewe jiulize, mbona kutoka uzaliwe hujayasikia haya maneno? Je, hichi kitabu chake Sheikh Abdallah, hebu kitafute kaangalie, kwa sababu nimekwambia sio kila nisemalo ukubali. Hatukuja kulazimishana wala kutenzana nguvu. Sikiza tu leo. Sasa usitie moyoni haya niliyosema kwanza. Tafiti, hebu tafuta hivi vitu ni kweli yule alivyoeleza viko kweli, hivi vitu vimesema hivi. Kisha ukishapata na ukathibitisha kuwa ni kweli, sasa pale chuja uangalie nini utakitia moyoni. Na Mwenyezi Mungu ndio shahidi wa haya. Sasa suala ya kwamba nini sasa kuhusu Imam Hussein twaweza jifunza kama kigezo chema, ushahidi gani huko juu ya Imam Hussein kuwa ni kigezo chema? Ni matumaini yangu kwa unyenyekevu, kama ninavyosema silazimishi, lakini matumaini yangu kwamba ushahidi huu wa Sheikh Abdallah Saleh Farsi wa kitabu na khutba aliyotoa unakutosheleza wewe kuona kwamba naam, huyu ni kigezo chema kweli. Lao hutaki kukubali, basi we fikiri yoyote umpendaye mfananishe na huyu Imam Hussein alayhi salam kwa mtume tu, haya alikuwa akifanya mtume kwa mjukuu wake huyu. Wewe waona nani mwingine ambaye wewe waona mbora ampata vitu kama hivi, ikiwa ankunwa mate ya mtume ankula, sauti ya mtume imwadhinia sikioni, pesa ya mtume binafsi ndio iliyosimamia kutahiriwa, hakika, kunyolewa nyele, na waelewa we dasturi hii kwenye Uislamu ina uzito gani. Wewe una kiumbe gani mwingine unampa daraja kama hii? Kwa hivyo suala lako kama je, ushahidi juu ya hii, ushahidi ni huu na tumi nzima ya hadithi ambazo ziko. Inasikitisha leo ukamuuliza yoyote, lao waketi kuzihisabu hadithi za Imam Sayyidina al-Hussein kwenye vitabu vya hadithi, wewe unaweza fika ngapi? Mtu ambaye anaishi kwa umri wa miaka kama 60, mbona unampa hadithi kama hazifiki hata 100? Na huyu mpaka mate ya mtume yampita kwenye kinywa chake. Yumkin akilini kuna nini hapa kinaendelea? Sasa je, ukimtanganya huyu na ndugu zake, je, ukimtanganya huyu na wazazi wake, aweza kwa huyu ansikia hadithi 20 ama 10 tu? Miaka 60 yani ankumbuka hadithi 10 tu sababu yake, au 20 tu. Na ni mtu alikuwa anasimama na haki kiasi hichi, ni mtu ambaye amepitia malezi, yani ukimwangalia babu yake, nyanyake Bibi Khadija, ukimwangalia babake Imam Ali alayhi salam, ukimwangalia mamake Fatima Zahra alayha salam, angalia tu ndugu yake Imam Hassan, wewe teremka tu mpaka Zainab mpaka nani, wewe iangalie huyu ana maneno 20 tu au 10 tu ya babu yake ndio akumbukayo umri wa miaka 60. Na ukiangalia kitoto tu ile ukikaa na babu yako wewe waweza muuliza maswala mangapi kwa mwaka mmoja, kwa wiki? Babu, babu, kwa nini iko hivi?
Baba, kwa nini wewe waona huyu atakuwa na hadithi 10 tu yaingia akilini? Na lau wataka iwe hivyo basi hadithi 10 kama zinaweza kumchonga akawa hivi kama alivyomweleza Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, basi angekuwa na 100 ingekuwaje? Kungekalika? Je, haitoshelezi kama ni ithibati ya kuwa huyu ni kigezo chema? Kama kwa 10 tu ameweza kusimama dhidi ya dhuluma kiasi hichi. Hivyo hivyo ukitaka kumtweza umfanye kama hata hadithi ana nyingi. Sasa hizo hizo 10 zinamchonga hivi, angekuwa na 100 kungekuwaje? Sasa na matukio aliyofanyiwa yeye na ndugu yake na wazazi wake, lao yakifika yeye juu ya kuwa hakuwa yuwataka mamlaka, ni jamani, kwa sana zenu turudisheni kuamrishana mema na kukatazana maovu, yanamfika haya ya kumfika. Je, pana makosa watu wakilia? Ukielezwa haya yanayosema, alafu kaambiwa huyu mtu watu wanamdhulumu kiasi gani? Baada ya kumdhulumu haikushibisha hapo tu, maovu waliomfanyia na sifa ambazo Mungu anampa kwa kuwa ameombwa na Mtume kwa mpende atakayempenda huyu, kwa shani yako mimi nampenda huyu mjukuu wangu, na wewe uje umchinje kichwa ukiwachanishe na mwili, alafu ukichezee na mwili wacho kanyoge na farasi, wewe huwa wamwambia Mungu nini? Sasa aliae kwa sababu ya kusikia alivyopata tabu huyu kwa makosa ambayo hayaonekani, hata hiyo kuja mpaka mkutane Karbala, huyu hakuwa yuwaja kupigana, ampigana kwa kukosa budi, asionekane kuna watu wankuja wamdhalilisha, sasa watakamchinja, basi asimame tu atinde. Ndio hii Sheikh Abdullah Saleh Farsi hapa ananukuu ile am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum massathum alba'sa wadharra'u. Kwa hivyo na yeye Imam Hussein akajitolea kwa basi, kama mshafika hivyo haya basi maji jamani, unaona mlivyomfanya yule mtoto. Ah, huyu wa miezi 6 alikuwa pia mbeba upanga. Au ndio hiyo wa idha qila lahu taqillaha akhadhathu al-izzatu bil, kwa wadai maji, nani huyo ndio mwenye kiu, ngoja nimpage mshale huyo, ndio nikuonesha kama wewe leo ndio utajua, tumuone huyo Mungu wako akuokoe. Si ni haya sasa tunayozungumza? Naona zile aya zinavyopambanua watu aina mbili. Ndio hiyo wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhat. Ndio huyo sasa Imam Hussein alayhi salam, ndio Imam Hassan alayhi salam, ndio Imam Ali alayhi salam, juu ya yote yaliyotokea. Sasa ni makosa kuwatukulia hao kama vigezo, na wote wampita mikononi mwa mpaka baba yao Imam Ali alayhi salam, Mtume akimchukua mdogo sana akimlea mwenyewe. Sasa kwa nini asiwe mfuasi bora wa Mtume kwa maneno na vitendo? Makosa yao ni nini sasa hawa watu wa mlango wa Mtume? Na ubora wa wasio watu wa mlango wa Mtume ni nini mbele yao? Je, unapofanya hivyo huo wewe unajua kwamba hukubaliani na kuwa Mtume ni mlezi bora? Sasa nini ushahidi juu ya Imam Hussein alayhi salam kuwa kigezo bora? Ni hiyo kuwa alikuwa ametoharishwa tohara iliyotohirika. Alikuwa Mtume anakubali kuwa huyo ametokana na yeye Mtume na yeye anatokana na huyu, kwa damu yetu sisi yazunguka tu, mimi nimetokana na huyu na huyu anatokana na mimi, yeye anatokana na mimi na mimi nitokana na yeye. Mamake huyu namzaa mimi, damu yangu itoka kwangu. Babake singawa sikumzaa, lakini damu yake yahusiana na mimi, babake na babangu, alafu namlea mwenyewe.
Kama nilivyomlisha mjukuu wangu, naye babake pia nilikuwa nikimtafunia. Watu hawa alafu yawaje, ndugu yangu Sheikh Ahmed Lubumba, wanakuwa ni kama ndio waovu, waovu wanakuwa wema. Yaja vipi? Mantiki gani yatumika? Logic ipi? No, mi pia mwanadamu, si nimesema mi si mkamilifu, weza kuwa nakosa.
Ndio.
Sasa niambie mi nishibishe logic gani, mantiki gani inatumika kwenye kuwapima hawa kama, lakini wao wanzidi, hawa wamfanya makosa bana, hebu nipe. Au ukisema tayyibina tahirin, mwingine anakuangalia, kwani si tohara hawa wawapinga vipi? Hawa baba yao na babu yao wasimamie Uislamu namna hii, wafike wakati yani wafanywe kama non existent, kama hawako,
Hapo.
watoke kutoka Maka, Madina, nini, wazunguke mpaka wafike mahali watu 70 tu 72 wafike ati waje wasimame, watindwe, watoto wa kike waje waasirishwe, wapitishwe mabarabarani, watu wanajipanga, wawaona wajukuu wa Mtume hawana hijabu, wakokotwa. Alafu tupate watu karne 21 wakombe no, hawa waliowafanya hawa wajukuu wa Mtume hivi, hawa ndio wako sawa. Be yule mtu huwa utamwangalia vipi? Kwa hivyo ni sawa kuzungusha wajukuu wa Mtume bila hijabu mjini, walevi walewa, wajukuu wapi babu yenu? Yuwapi leo aone? Kwa hivyo hii ni sawa. Na kitu akinchukuliwa chafunguliwa funguliwa kwa kijiti ile angeonyeshwa meno, huyu ati babu yake ajitia Uislamu, akhera akhera ni hakuna akhera, hakuna pepo, hakuna moto. Yuwapi leo aone tulivyomlipa, walivyotufanyia wazee wetu na sisi mjukuu wake huyu. Hawa ndio walikuwa wako sawa. Kwa hivyo walivyofanywa huyu kiongozi wa watu peponi ni sawa, alivyofanywa mkubwa wake Imam Al-Hasan alayhi salam ni sawa, ikutiliwa sumu, kuondolewa, alafu urathi sasa upawe mlevi hata wale mambo ya Waislamu. Hii ndio sawa. Huyu ndio Amirul Mu'minin Yazid ibn Muawiya ibn Abu Sufyan. Huyu mnampa jina la muamrishaji mema na mkataji maovu, yeye maovu yote yuwayafanya. Huyu mnampa barabara jina sasa lake ndio kwenye barabara kwenye miji mitukufu. Huyu ukimtaja kama hivi tunavyosema, wewe utakufurishwa kwa wewe kafiri wewe. Hikma, maarifa, ilmu iko wapi?
Asante.
Naomba wasikilizaji na watazamaji watusaidie, maanake kama hivyo nakwambia sisi hatukamiliki. Tunaweza kuwa ni makosa. Kuna watu wana elimu kuliko sisi, wataona no, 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 walivyofanya kina Yazidi sawa sawa kumtinda mjukuu wa Mtume, kwani makosa yako wapi?
Asante.
Mtu hajasema.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kutetea na kulinda haki za binadamu, na hii ni sehemu ya 9 tukiwa hapa na mzee wangu Istanbul, tunajaribu kutizama uhalisia wa mazingira yetu na uhalisia wa hali ilivyo kuhusiana na haki za binadamu, na bila shaka binadamu ana haki ya uhai, ana haki ya kulindwa, kupewa usalama, na bila shaka Imam Hussein alayhi salatu wassalam alikuwa anatafuta usalama, na utaona hata ile safari yake ni moja ya safari ya kiusalama zaidi kutokana na jina lake mwenyewe kama alivyosema Shekhe katika hotuba yake kwamba aliitwa Hussein kwa maana ya salama. Tuna dakika 5 tu mzee, labda una lolote la kuweza kujazilizia katika maudhui yetu.
Mimi nataka niombe wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, kwa tujifunze kutokana na haya maneno tumeeleza hapa, lakini tena na kwa wasio Waislamu wao pia kama wako wanatuangalia wajifunze kutokana na haya, kwa maana mbili. Kwa maana ya kwamba iwapo watasikia baadhi ya Waislamu ambao hawakubaliani na fikra hizi wanawadanganya kusio, wajue no, ukweli niliusikia. Pili, wao wajifunze kuhusu Waislamu, kumbe wengine wako hivi. Kwa hivyo wao yakitokea kwao wasione kama ni maajabu. Lakini kwa ujumla kila mmoja wetu ajifunze kwamba amsome Imam Hussein alayhi salam, Wajue kwamba ni kigezo ambacho tunataka kutafitiwa, kisomwe, watu waangalie utukufu wake, na je, maadili alifuata, alikuwa na dasturi? Je, utamaduni wa Kiislamu aliusimamia? Yeye alikuwa ndiye kama khalifa wa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi wakati yuko hai, ambapo hakubali mambo yote yanayokwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya babu yake. Kama alitimiza hayo, sasa una nini wewe cha kukataa kwamba huyu ni kigezo chema cha kuigiza? Haya tu ndio yangu kwa ufupi. Narudia tena kumshukuru Mungu, nishukuru wakuu wa idhaa na ndugu yangu Sheikh Ahmed hapa, nishukuru na wasikilizaji, watizamaji mliokaa pembezoni, wote Waislamu na wasio Waislamu, na natumai katika tuliozungumza mumefaidika kwa moja au mwingine. Tuombeane Mungu, tukutane tena siku nyingine, atujalie uhai, afya na uzima na fursa kama hii, na kama kuna makosa yote mtusame, na mwelewa zaidi wa haya ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tukutane tena siku nyingine. Asante, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale ambao si Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote. Asante.
Asante sana mzangu. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV, kila lenye mwanzo halikosi mwisho kama Waswahili wasemavyo. Nasi hapa leo tumefika tamati ya kipindi chetu. Tulikuwa tunatizama harakati za Imam Hussein alayhi salatu wasallam katika kulinda na kutetea haki za binadamu, tukimtizama kama sehemu ya au moja kati ya vigezo vyema ambavyo tunapasa kuweza kuviiga na kufuata mwenendo wake, kwa sababu kama tunavyojua yeye kalelewa na Mtume, ndio alikuwa karibu na Mtume, na kuna mengi ambayo amerithi na kuchukua kutoka kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Na kwa Muislamu haina shaka, bali hata kwa asiyekuwa Muislamu anaporudi katika historia ataamini kwamba huyu kweli alikuwa anafuata nyendo na mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa katika kutetea haki, kulinda heshima, utu na ubinadamu. Na hata utaona kwamba harakati zake hadi anafika Karbala ilikuwa ni katika kutetea ule utu, heshima ya binadamu ambayo iliyoanza kupotea baada ya Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ameondoka duniani. Nimshukuru mzee wangu Sheikh Stambuli kwa kuwa nasi hapa, lakini niweze kuwashukuru wale wote ambao wametusaidia kuweza kufanikisha kipindi hiki, akiwemo mpiga picha Bwana Piana na mwandaji wa vipindi hivi dada Sajida Rashidi, na tukushukuru wewe mtazamaji ambao umetenga muda wako kuweza kutufuatilia katika mazungumzo yetu. Hii ilikuwa ni sehemu ya 9, bado sehemu nyingine tutakuwa na mzee wetu hapa tukijaribu kudodoa huku na kule katika masuala yetu yote yanayohusiana na jamii. Kwa hiyo tunakusihi kuendelea kuwa nasi katika vipindi vingine. Jina langu ni Hemedi Lubumba, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Kwaheri.